Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada kutokea South Africa akiwa huko Dubai, amepata na good news, amepata taarifa nzuri naye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kuposti kuwajulisha mashabiki zake kwamba ameweza kutajwa tena kwenye tuzo zingine tukiachana zile Africa Entertainment Awards ambazo zinatolewa kule USA. Aliweza kutajwa kama social media influencer vitu kama vile, lakini tena hapa akatajwa tena kwenye tuzo zingine tena. Tunakumbuka pia mwanadada Hamisa Mobetto pia anaweza kutajwa, ilikuwa ni juzi kati, pia kuna tuzo ambayo alitajwa na akaomba mashabiki zake waweze kumpigia kura vitu kama vile. Sasa mwanadada Zari the Boss Lady naye pia ameweza kutajwa kwenye tuzo zingine tena, kwa maana ni mambo ni moto, mambo yanazidi kuiva by the way, mambo yazidi kuwa ya moto zaidi. Tuzo hizi zinaitwa African Social Entertainment Award. African Social Entertainment Awards ndo tuzo au ndo jina la tuzo ambazo zinaitwa jina hilo, na Zari kaweza kutajwa na ametajwa kama Sophisticated Woman of the Year, Sophisticated Women of the Year. Alafu anakuonyesha jinsi ameelezea hapa jinsi ya kumpigia kura vitu kama vile ili aweze kushinda Zari the Boss Lady. Tuzo zinaitwa African Social Entertainment Award. Zari katajwa kwenye kipengele cha Sophisticated Women of the Year. Na kwa kifupi zinaitwa AS, inaitwa ASEA Award, inaitwa ASEA Awards 2021. Zari the Boss Lady ameweza kutajwa ni miongoni mwa nominees ambao wameweza kutajwa kwenye tuzo hizo. Amekuja kusema kwamba jamani, nimeweza kuchaguliwa kwenye kukuwa nominated kwenye tuzo hizi za African Social Entertainment Awards kama Influencer of the Year, Sophisticated Women of the Year and Entrepreneur of the Year for African Social Entertainment Awards. Hivi ndio vipengele, lakini hapa hivi naona wametaja kipengele kimoja, Sophisticated Women of the Year, lakini Zari akasema kwamba yeye katajwa kwenye vipengele hivi ambavyo kavitaja hapo. Amesema kwamba ametajwa kama Influencer of the Year, Sophisticated Women of the Year na Entrepreneur of the Year for African Social Entertainment Award. Kwa mashabiki zake inatakiwa mfanye hima, mfanye juhudi za kuweza kumpigia mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Asa kwamba your votes will be appreciated, kwamba inatakiwa ufanye hivi kumpigia kura Zari the Boss Lady aweze kushinda tuzo hii. Naona hapa ameweka jinsi ya kumvote. Asa kama for influence kwa yani kila hapa kuna namba, kuna kusema for influence of the year unapiga kuna ni SMS A13 Zari the Boss Lady kwenda unatuma samanake unaandika ni SMS unaandika A13 Zari the Boss Lady kwenda namba 36926. Lakini for sophisticated women of the year unatuma SMS A8 Zari the Boss Lady kwenda namba 36926. For entrepreneur of the year unapiga namba, unatuma message A59 Zari the Boss Lady kwenda 36926. Alafu akamwambia Zari twende tukapige kura. Kwa fanyeni hivyo ili Zari aweze kushinda. Kwa hiyo ni hivyo, vipengele vyake ni vitatu: sophisticated women of the year, entrepreneur of the year, alafu na hii ambayo inaitwa influencer of the year Zari the Boss Lady. Kwa hiyo timu yake kazi ni kwenu kwenda kumpigia Zari the Boss Lady na kupiga kura. Nahisi wamerahisisha sana, ni njia nyepesi sana. Utume SMS A13 ya kwanza hiyo A13 Zari the Boss Lady kwenda namba 36926. Alafu ya pili unaandika ni SMS pia A8 Zari the Boss Lady kwenda namba 36926. Ya tatu hivyo hivyo ni A59 SMS unatuma alafu kwenye namba zile zile. Unasema kwamba mimi ni wa kwanza kukupigia kura, tayari nimeshamaliza. Unasema kwamba Dani Zari the Boss Lady, unasema kwamba yes let's go Zari the Boss Lady, hii ni ya kwetu, lazima ije nyumbani. Unasema kwamba hakika una deserve kupata hivi Zari the Boss Lady, na hongera sana pia, wewe ni mbarikiwa. Unasema kwamba good Zari the Boss Lady, unasema let's go, tukakupigie kura. Unasema kwamba hapa lazima twende. Unasema kwamba nimependa sana mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwako Zari the Boss Lady. Unazidi kupata tuzo tofauti tofauti. Hajapata jamani, hii ni nomination tu anatajwa.
Tuzo bado kabisa hapo. Yeye huu ndo mwanzo, kwa sababu kuna wengine pia ambao huenda wana ushawishi kuliko yeye, wana vitu vikubwa kuliko yeye. Kwa hiyo akashindwa, ila kikubwa ni kumpigia kura, kwa sababu nyinyi ni timu kubwa sana. Nyinyi ni timu Zari ni timu kubwa sana. Naamini kabisa kwa ushirikiano wenu mkiamua mnaweza, na Zari mkamfanya kuwa mshindi kwenye tuzo hizi za African Social Entertainment Awards ambazo zinatolewa mwaka huu. Kwa Zari ameweza kutajwa kwenye vipengele hivyo ambavyo nimeweza kuwasogezea. Kwa hiyo kazi ni kwenu kumpigia kura bosi wenu Zari the Boss Lady aweze kuwa mshindi wa tuzo hizo. Huyu anasema kwamba na ku appreciate sana Mama T, congratulations to you. Huyu anasema kwamba you are the best na wewe ni mshindi tayari. Haya ndio maneno ambayo alikuwa anaambiwa Diamond kwenye tuzo za BET. Yupo na kina Burna Boy, lakini watu wanakuambia kwamba wewe ni mshindi tayari Diamond, wewe ni mshindi. Mshindi hajachukua tuzo, mwisho wa siku tuzo inaenda kwa Burna Boy. Kwa hiyo inabidi hapo ni kuomba tu Mungu simfariji mtu ni mshindi tena, wakati hii ni pambano. Kwamba wengine sio kwamba hata usiposhinda wewe ni mshindi. Sasa ndo nini sasa mtu hajashinda ni mshindi kiaje? Wasema congratulations my sister, wasema kwamba safi sana Zari the Boss Lady, wasema kwamba you are the best. Wasema wow, wasema kwamba I'm done voting Zari the Boss Lady in all categories. Wasema kwamba keep winning Mama T. Wasema kwamba nakukubali Mama T, utashinda mimi naamini. Imani pia ni kitu kizuri sana. Bora hata wewe unasema utashinda mimi naamini, lakini sio kwamba wewe ni mshindi tayari. Utashinda ni mshindi gani wakati hajapata huo ushindi? Wanasema kwamba I'm happy for you my sister. Wanasema kwamba how many times can I vote? Wanasema kwamba wow, keep winning my vibe. Wanasema kwamba we are voting big time. Congratulations boss lady. Wanasema kwamba kabisa all the best. Wanasema kwamba point noted Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba how much does the SMS cost? Okay, anauliza kwamba ni kiasi gani cha pesa SMS moja na cost. Unajua sometimes anauliza kwa sababu kwa mfano sisi huku tunaandika, huwa tunajiunga ma SMS labda ya mwezi vitu kama vile, lakini kuna baadhi ya kitu unaweza kufanya kinahitaji hela kama hela, yani sio tena zile SMS zile. Kwa hiyo maana hapo mwamba anauliza kwamba inagharimu shilingi ngapi kwa SMS, kwa sababu kuna vitu mimi huwa navifanya, unaweza kujaribu kutuma kitu kinakwambia tunahitaji uwe na cash, yani sio tena SMS zile kama SMS za kawaida, itakuwa kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo ndio maana mwamba anauliza. Wanasema kwamba kabisa all the best. Wanasema kwamba I'm happy for you my role model Zari the Boss Lady, unaendelea kuwin kila siku. Kwamba role model wako anafanikiwa, lazima ujivunie pia na wewe. Wanasema kwamba my sweetheart Zari, you are looking most beautiful lady in the world. Really I appreciate you and I love you. Wanasema kwamba Diamond Platnumz wife Mama T, congratulations, I will vote for you my queen. Hongera sana na hii tena ije kwetu, huu mwaka ni wako. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, ndio kisha comment yako tunapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kuona zote ambazo sisi tunapita nazo daily.